Mshikemshike viwanjani.
Naam, mtazamaji, moja kwa moja kutoka uga wa Libra hapa mjini Kwale, uga ambao klabu ya Kwale United inayoshiriki ligi ya FKF mkoa wa Pwani kwa sasa inaendelea kujifua hapa tayari kujiweka kwa kindumbwendumbwe cha SportPesa Festival ambayo itafanyika kule jijini Nairobi.
Kama wakuji kwenu msireact, mnabaneshe reaction itatoka kwao. Wakija kwenu mna react, mkiona mechange direction mna react.
Na leo hii nimeweza kupiga kambi hapa tukiwa tunakuweza kuletea mshike mshike viwanjani kutoka mji huu wa Kwale. Tunazungumzia tu kipi ambacho kiliweza kujiri kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa klabu hii, na vile vile pia niko naye mkufunzi mkuu wa klabu hii Bwana Hamisi Masusa ama Hamisi Majeshi, ambaye atakuwa anaweza kutueleza mengi kuhusiana na mikakati gani ambayo ameweza kuweka kuhakikisha kwamba msimu wa mwaka 2024 2025 unapoanza, kipi ambacho tuweza kudhamiria.
Keep possession, cheze ball jamaa, cha uvivu, cheze ball, cheze ball. Cheze passes.
Kumbuka kwamba ni klabu ambayo iliweza kupanda kucheza ligi ya FKF mkoa wa Pwani, lakini hatimaye wakaweza kumaliza takriban nafasi ya nne.
Reaction, reaction inakuja kwenu.
Kipi kiliweza kujiri?
Msiangalie tu watu watufuate nini.
Je, wamejipangaje wakati msimu huu utapokuwa ni wewe kuweza kuanza? Kwa sasa tutakuwa kunaweza kuungana naye hapa Bwana Hamisi Majeshi, Hamisi Masusa, tuzungumze mengi kispoti kuhusiana na safari ya Kwale United.
Ball hapo. Hiyo ball anza ball.
Habari ya leo?
Mimi nashukuru ndugu yangu, niko poa.
Aha.
Yeah.
Ya vipi? Tayari naona uko mazoezi, labda utujuze tu 2025 mwanzo mwaka umeupokeaje?
Tumepokelea mwaka vizuri. Tuko na malengo katika huu mwaka 2025.
Yeah.
So tuna focus na malengo yetu kama timu. Yeah.
Tuambie labda mazoezi hapa mliweza kuanza lini?
Tuliresume mazoezi tarehe 6 after New Year. Yeah, this year January. Ndo tulianza pre-season yetu.
Okay.
So kwa sasa tuko katika pre-season kuangalia mapungufu yetu ambayo tulikuwa nayo last season na tuangalie uwezo wetu pale tuko nao tuongeze zaidi hii season. Yeah.
Masusa, ulipewa timu ya Kwale United lini?
Nilipewa timu ya Kwale United 2023 mwezi wa 5 mwaka juzi. Yeah, yeah.
Okay. Baada ya hapo kipi ambacho kiliweza kujiri?
Baada ya hapo mafanikio yaliweza kufunguka. Timu ilicheza tournaments mbalimbali, leagues mbalimbali.
Ndio.
Tukacheza Rashid Abdalla ile fourth edition. Tukaenda mpaka hatua ya 16 bora for the first time. Na pia tukapandisha timu kutoka county level mpaka kwa regional.
Okay.
Yeah.
Mlipandisha timu kutoka county level mpaka regional, lakini nataka kujua tu kwa sasa je, mko regional, hamkupanda division 2 kama wenzenu Ruafa na Denmark? Kipi ambacho kiliweza kutokea kwenu nyinyi kama Kwale United?
Changamoto tu za hapa na pale ambazo zilitokea kama kwa timu, ingawaje tulianza vizuri katika msimu wa regional. Nafikiri katika awamu ya kwanza ama second first leg tuliongoza ilo jedwali kwa takriban majuma matatu manne ama mwezi mzima.
Ndio. Okay. Aha.
Kwa hiyo baadaye nafikiri kulikuwa changamoto ambazo zilitokea pale kwa timu kuhusiana na misiba mbalimbali pia na masuala ya mipango mingine ya timu ambayo ilifanyisha mpaka second leg hatukuweza kufanya vizuri.
Okay. Okay.
Na unajua usipofanya vizuri second leg tayari inamaanisha kwamba wewe hauwezi panda katika next level.
Okay. Nataka kujua hapa, maanake umesema kwamba changamoto, tuachane na misiba, lakini kama kocha mkuu, msimu wa first leg umefanya vizuri, alafu second leg haujafanya vizuri, kipi ambacho hasa kiliweza kuchangia kwamba wewe yani huu second leg hufanye vizuri?
Matayarisho yetu ya second leg hayakuwa mazuri kwa ufupi, kwa sababu mimi binafsi kama head coach pia nilikuwa niko na safari za hapa na pale, ukizingatia kuhusu maslahi.
Okay.
Kwa hiyo kidogo pale kukosekana kwangu kwa shughuli nzima ya mpango wa second leg ndio kulitokea changamoto nyingi zaidi.
Okay.
Ndio tulipoteza game zetu ambazo nilikuwa siko karibu na kila mtu alielewa. Kwa hivyo this time round ama this year tutajaribu tufanye vitu tofauti na ambavyo tulifanya last season.
Okay. Labda umejipangaje kuhakikisha kwamba msimu huu Kwale United watakuwa ni wewe kuweza kupanda kutoka ligi ya FKF mkoa wa Pwani na kuingia katika ligi ya Division 2?
Yeah, kwanza Mipangilio yetu tumeanzia kuset standards, viwango kwa players na pia tumezingatia sana pia players ambao wako na uchu wa kuonyesha talanta zao, ambao tumeweza tumerecruit vijana ambao kwanza age pia tuliconsider age, kijana ambao kwanza ni mchanga na talent na kuna uchu ya kupanda, ndio vijana ambao mwaka huu nimejaribu kuwaleta pamoja ama kuwaleta karibu ili tuweze kusaidiana na wao kutimiza ndoto zao kama wachezaji, yeah.
Tunajua kwamba pengine dirisha la usajili pengine labda bado, lakini je, kuna sajili ambazo pengine unaziwinda kuhakikisha kwamba yani utakapoanza msimu utakuwa unaweza kutesa timu pinzani kuhakikisha kwamba unavuna mabao, unamiliki katika safu ya ulinzi, idara ya kiungo. Hii umejipangaje?
Kwa sasa tumepata sajili za mafullback ama madefender. Tumesajili madefender alafu tumesajili na midfielder pia. Kwa sasa tunaenda kumalizia kusajili washambuliaji kwa sababu tuko na shida ya kufunga mabao. Tumecheza mchezo mzuri, lakini unapata mwisho wa mchezo tumepata tu bao moja bila ama pia tupoteze. Kwa hiyo pia ukiangalia chances nyingi ambazo pale mbele tunashindwa kuziutilize na kuzigeuza mabao kwa sababu hatukuna clinical strikers. That's why this season najaribu kuangalia a natural striker mwenye nitakuja ni mshape zaidi, kumsharpen zaidi aweze kutufungia mabao kama vile nilikuwa nikifungiwa na striker wangu Chiwaya. Yeah.
Umemtaja Chiwaya hapa, alikuwa anajulikana kama Tiger, aha, ambaye kwa sasa hana timu. Tunamwambia kila laheri huko ambako anatafuta riziki zake. Masusa kama Masusa, hii kazi ya ukochi ama ukufunzi, Masusa ulisomea ama ni kipaji?
Kipaji na masomo kwa pamoja. Kwa sababu kipaji pia bila masomo hakuna vile utaenda. Kwa hivyo kipaji alafu tena pia upate knowledge ya kile kipaji chako ambacho unakifanya, utapata mambo yako yanakuwa mazuri. Kwa hivyo nimesomea ukufunzi. Yeah, nimesomea ukufunzi licha kwamba ni kipaji changu. Yeah.
Umesomea ukufunzi kwa ngazi gani?
Kwa sasa niko CAF C. Kwa sasa niko CAF C. Labda natarajia kwenda CAF B au mwaka Mungu akipenda inshallah.
Inshallah, kila la heri. Bwana, juzi kati kabla ya mwaka 2024 kuweza kutamatika, klabu ya Kwale United iliweza kushiriki katika mashindano yale ya SportPesa Tujiamini, na labda utugusie tu ilikuwa kuwaje mpaka mkajipata mnaingia pale na mwisho wa siku mkashinda.
Ni process ilipita kwa management, kwa kutafuta vitu kwa mitandao, kupata mwaliko na wakaniuliza kama coach, timu yetu inaweza kucompete katika hiyo level ya SportPesa Tujiamini project ambayo itakuja kufanyika Coast Province. Nikamwambia why not? We are ready for that. So management wakafanya affiliation na tukapata nafasi kama ile. Kwa hiyo before tuende kule nilikaa na wachezaji na technical bench yangu na nikawaelezea malengo ya sisi kwenda kule na nikawaelezea mpango ambao tutatumia ili kuweza kwenda kule kama washindani wala sio washiriki. Kwa hiyo tulienda mashindano ya SportPesa Tujiamini kama competitors na as you know ilitokea vile ambavyo imetokea na tulikuwa mabingwa na tulifanya vizuri kwa sababu tulicheza zile mechi zetu bila kuruhusu hata kufungwa goli moja. So tulicheza unbeaten na hata goalkeeper wangu akachukua clean sheet as a best goalkeeper. Yeah.
So kutokana na kushiriki kwenu katika mashindano haya ya SportPesa Tujiamini, Cheza Dimba, aha, wewe kama mkufunzi, kipi ambacho uliweza kukibeba kutoka kwa mashindano yale?
Tuzo binafsi.
Yani kukibeba as ulitoka na nini baada ya kufanya pale kama timu?
Kama timu tulishinda SportPesa na kulingana na SportPesa wenyewe walikuwa wameahidi kwamba timu yenye itashinda watawazawadia mkataba wa kuwasaidia kwa miaka 3. Na wakasema pia tunawasaidia na fedha ambayo ni takriban 250,000 watakuwa wanapeana kila mwaka. Kwa hiyo kwa miaka 3 ni 750,000 ambazo kama Kwale United tuliweza kushinda kule Mombasa. Yeah.
Fedha hizi je, unadhani zitaweza kusaidia klabu?
Ni kidogo lakini zitasaidia mahali pakubwa zaidi kulingana na status ya klabu ya pale awali. Nikiingia ni klabu ilikuwa haina pesa na ilikuwa hakuna mpango ya pesa. Kwa hivyo tulikaa chini na management tuka strategize, tukaona ni vipi tutapata income as a team apart from business, lakini tukaona kwamba the best way na ya haraka kabisa ni kutumia our players, hizi talents zao au waweze kuleta income, na kuleta income ni kama kuingia katika hizo tournament kubwa kubwa kama hiyo SportPesa, Rashid Abdalla, kama zile ambazo unajua ukiwin tayari pesa imeshapatikana. So nilielezea kwamba our dream ni kuwa na sponsors, but our sponsors hatuwezi pata sponsor if sisi wenyewe hatuwezi ku realize kwamba we are sponsors because football teams, local football teams nyingi hawana masponsor. Sponsor ni players. Players ndio masponsor wa team. Sasa nikamwambia kwa sasa wacha tukue masponsor sisi players, tucheze part yetu, then baadaye tutapata sponsor mwenye atakuja sasa kutokea kidole kwamba ameingia kwa timu, na ilikuwa hivyo. So tulijitafuta, kila player akaamua kwamba mimi ni sponsor wa timu. Kila player ni sponsor wa timu kwa sasa. Tunajiingiza katika tournaments mbalimbali, ligi mbalimbali, kuangalia tunavutia watu, tunavutia wawekezaji, tunavutia wanabiashara, angalau mtu aone kwamba pale naweza nikawekeza na nisipoteze. Na hiyo hari tulionyeshwa na ndugu zetu kutoka kule Samba Sports, Bwana Machausa pia, baada ya kutuonyesha kwamba anawapatia jezi ambayo iko na jina lake na akaamini kwamba mtauza hii jezi, mtauza hii brand ya Samba Sports. Na baadaye pia Mheshimiwa Mwamwiri akaingia naye akaleta brand yake. So ilikuwa brand za watu binafsi, lakini tulizifanyia kazi. Tulizifanyia kazi kwamba tukifika mahali ambapo hapa panahitaji tuonyeshe Samba Sports, tuonyeshe Samba Sports. Hapa mahali panahitaji tuonyeshe Mwamwiri Factor, tuonyeshe Mwamwiri Factor. Mpaka sasa hivi tunapata brand yetu ni SportPesa. Kwa hiyo tulianza, ni process, ni process. Haikuwa rahisi.
Oh, kwa hivyo sasa hii nyinyi mko chini ya SportPesa.
Tumekuwa branded na SportPesa. Kwa hivyo tutakuwa tunavaa jezi ambazo ni SportPesa, everything is SportPesa.
Okay. Okay, pia tuzungumzie mwaliko wenu wa kwenda jijini Nairobi kwa sasa. Niseme pengine mazoezi hayo mnajifua kwa ajili ya kwenda pia, maanake nasikia mmeweza kualikwa huko kwa mashindano ya Cheza Dimba SportPesa Festival kwa washindi wale jijini Nairobi kwa siku 2. Ikoje ikoje? Hebu tuweke wazi labda.
Yeah, ni kweli, ni kweli tunaenda Nairobi tarehe 14 mwezi ujao kwa ajili ya mashindano ya SportPesa ambayo yamejumuisha mikoa yote ya Kenya, ambapo kila mkoa kulikuwa na timu moja ambayo ni winner. Kwa hivyo sisi kama Kwale United tunaenda Nairobi kama team Coast, wala tuende Nairobi kama Kwale, timu ya Kwale County peke yake. Tunaenda kama team Coast. Kwa hivyo tunaenda kuwakilisha kule mkoa wa Pwani.
Ndio.
Na kama nilivyokuambia pale mwanzoni kwamba tulienda Kisauni si kama washiriki tu, tulienda Kisauni kama washindani. Kwa hiyo tunaenda Nairobi kama washindani. Hatuendi kule kama participants from Coast Province, tunaenda kule as a competitors from Coast Province. Na kulingana na mipangilio ambayo tuko nayo kwa timu kwa sasa ni mizuri na squad yangu ni nzuri tu, Mungu aiweke hai na vijana wasio na injuries. Tutaenda kuonyesha wonders kule. Yeah.
Tutarajie nini kutoka Nairobi?
Ubingwa wa nchi ya lazima tulete Coast. Nakumbuka hata mwaka jana nilipeleka high school to national school.
High school gani?
Dr. Gray, na watu walikuwa hawatazamii kwamba labda tutapata wakilishi wa timu nzuri kule Kisii. Na baadaye Dr. Gray walipo qualify kwamba wanaenda kule kama timu ya kutoka Coast Province, watu walidisi vibaya kwamba tunapeleka weak team, tunapeleka timu ambayo itaenda kupigwa mabao mengi. Lakini kwa sababu nilikuwa pale kama kocha na uwezo wangu na ujua vijana wangu na wajua uwezo wao, tulijipeleka kama competitors na kiukweli tulitoka na alama 4 out of 12 points. Yeah, so kutoka na alama 4 Kenya mzima si kazi rahisi. Kuna timu zinaenda kule nationals zikifika zinakuja bila point. Kwa hiyo Dr. Gray tulikuja huko na alama na ilikuwa ni wanafunzi. Kwa sasa tunaenda kule na Kwale United ambao ni timu, ni vijana ambao wamecheza, kuna exposure nyingi sana. Kwa hiyo tunaenda kule tukiamini kwamba tutarudi hapa na ushindi na zile zawadi ambazo SportPesa wamezipanga kule tutazichukua pia kama vile tulichukua hapa Mombasa.
Kila la heri. Turudi kwa soka la Kwale, labda ukilizungumzia soka la Kwale Masusa, kwa miaka kama hii ambayo imekuja sasa hivi na pale mwanzoni, soka la Kwale ukiambiwa ulizungumzia unaweza kuliweka wapi?
Soka la Kwale limepanda. Football Kwale imetransform.
Na ni kwa sababu viongozi ambao wako pale mbele wanapenda football na pia wachezaji wenyewe wanapenda football na pia makocha ambao wamesoma pia na ambao hawajasoma pia wanapenda football. Kwa hiyo utapata hivi vitengo vyote watu wameshikana vizuri kwa hichi kipindi kifupi, na ndio maana Kwale County kwa sasa inazungumziwa karibu mkoa mzima, na hii imetokana na zile juhudi ambazo zimepatikana Kwale County, kama hizo tournament kubwa kubwa zilifanyika za Rashid Abdallah editions, kama kupata pia uga mzuri ambao ulikuwa hatuna uga ambao unapendeza kidogo kwamba ni stadium kueleweka, tukapata. Kwa hiyo tayari unapata pia tukapata uchaguzi wetu mzuri na wa FKF, viongozi wakachaguliwa kwa njia iliyo sahihi na watu wakawa wamewapenda vile viongozi. Tuna leagues mbalimbali zimeanzishwa kama youth leagues za FKF ambazo zimeanzishwa, women leagues. So hizo ndio vitu ambazo zinaleta maendeleo. Youth leagues, women leagues, ndio hizo ndizo ligi ambazo huwa zinaamsha mpira mahali. Na sisi kama Kwale County nafikiri kwa sasa mtu akitaka kuangalia mpira wa wanawake anaangalia, akitaka kuangalia mpira wa watoto wadogo anaangalia league, na akiangalia mpira wa watu wazima pia unapatikana. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo huwa zinaleta msisimko katika sehemu hususan upande wa football. Yeah.
Kumekuwa na changamoto sana mara nyingi mashabiki kuingia uwanjani pale pengine maamuzi yanapotokea kwa timu pinzani ama timu yao wanahisi pengine kuonewa, na pia baadhi ya viongozi wa vilabu na makochi nao kuingia uwanjani. Wewe kama kochi ambaye umeweza kuingia darasani, nataka uzungumze na yule mdau wa soka hasa katika visa kama hivi, labda kipi kifanyike kuona kwamba visa kama hivi siku za usoni havijitokezi? Maanake tunapata mwaka jana tuliweza kuona vilabu vingi sana, hatutovitaja majina, lakini hivi vitu vipo. Kipi kifanyike hasa?
Clubs, wenye clubs kwanza, makocha ambao wameitwa kwa timu na washikadau wengine mbalimbali ambao wamezunguka timu wanafaa kuhamasisha mashabiki wao ama kuelimisha juu ya umuhimu wa nidhamu wakati wa kuangalia mpira na pia umuhimu wa kuamini officials ambao wanachezesha, kwa mfano kama referee. Ukiwa na imani kwamba referee amesoma, anajua kile anakifanya, sidhani kama utakuwa na jazba ya kuanza kuleta fujo. Lakini most of the fans ambao wanaleta shida ni wale ambao timu zao, management zao ama wale washikadau wa timu zao wanakosa kuhamasisha. Na pia kulingana na experience yangu, mostly wale wanaleta shida kwa uwanja kwenye game ni mashabiki ambao hawafiki hata mazoezi. Yeah, so unapata shabiki hafiki zoezi, hajui squad ya timu, hajui timu vile ina train. Sasa akiwa pale nje yeye anataka kuona mabao, lakini pia hajui ile kijana mwingine anatrain vipi. Na akiwa pale nje yeye anataka kubeba hisia zake ambazo sasa hazitokani na ushabiki wa mpira. Wako na hisia zao binafsi, chuki zao za labda za kimtaa. Unapata referee anaingiliwa kikazi, ikiwezekana pia player anaweza kupigwa kwa sababu mtu ako na uchache wa kuelewa football ama sport inahitaji nini. Sport inahitaji discipline, sport inahitaji subra, sport inahitaji uwiano na urafiki. Kwa hiyo timu zihamasishe mashabiki wao wale ambao wafiki uwanjani na hata wale ambao wanafika uwanjani. Ukiwa na session kidogo za mashabiki, mpira utapanda zaidi. Pia session ya marefari wafikie uwanjani, watrainishe players sheria za football. Nafikiri mambo yatabadilika, lakini tukiacha tu hivi, tunaingia tumealikwa league, tunabeba timu, hakuna mashabiki, tumewakalisha tukawaongelesha, tunaenda nao kwa timu kuangalia game zao, watachafua mpira kwa sababu ana ufahamu labda wa ile tournament ama ile league ambayo inachezwa. Unaona, pengine tournament ni ya peace, yeye analeta fujo pale. Labda tournament ni ya kuhamasisha watu dhidi ya kutumia mihadarati labda na vitu vya ajabu ajabu. Yeye pale pale anaangalia mpira kwa kila miguu mguka na pale pale wanavuta bangi kwa uwanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakosa uhamasisho kwamba hili jambo halihitaji hivi, hili jambo linahitaji hivi na hivi ndio liweze kufaulu. So timu zihamasishe mashabiki wao. Naona watu watakuwa wanaangalia mpira kwa nidhamu pia. Alafu pia viwanja viboreshwe. Kwa sababu utapata mechi muhimu kubwa, mechi nzuri inapelekwa katika uwanja ambao uko wazi, hauna ua na kuna usalama wa hata wa askari labda. Sasa mahali kama pale mtu anaweza kuleta shida.
Umeleta kipengee hapo, lakini kwa nini Masusa, sisi wenyewe ni wenyewe kwa wenyewe, kwa nini kuwe na lazima kuwe na askari ndo Uone kama kuna amani. Kwa nini mashabiki wenyewe wasiweke amani wao wenyewe?
Ni ngumu kaka Ras Mangale, hata ukiangalia mpira ya wenzetu kule uzunguni, unapata kuna ma stewards zaidi ya 40 na hata waangalie mpira, wanaangalia mashabiki kwa sababu ya kurusha chupa, kurusha kitu chochote ambacho cha ajabu ajabu labda. Hii yote inaletwa kwamba lazima pia kile kitengo cha football kuwa kuna security. Kwa sababu huenda kuna wengine wanataka kumdhuru player, kuna wengine wanataka kumdhuru player kwa kumpiga chupa ama kumfuata, kumshika. Kwa hiyo pia ni vizuri sisi tuanzie hapa chini. Hata kama tutatumia hawa hawa vijana wetu mtaani kuweka usalama, lakini wawe wanahusishwa kikamilifu na wanapata mafunzo. Yeah, ndio masala kama hayo ya kupigana nini hayatatokea, kwa sababu ni kweli twajuana ni timu ya hapa na pale, lakini wako na visa vyao vya nje ya uwanja na sisi tuko kwa uwanja sasa. Kwa hivyo visa vya nje ya uwanja visiletwe uwanjani na mpaka uhamasisho, mpaka uhamasisho.
Asante. Draw ya FKF Kwale Cup iliweza kutoka. Umejipangaje na draw hii na mechi hizi kuhakikisha kwamba manake kuna kitita cha zaidi ya shilingi 400,000 kwa mshindi wa kwanza?
Yeah, kwa sasa ndio focus. Yeah, hata unaona session hii inaendelea. Sana sana tunazingatia hiyo FKF Cup kwa sababu hiyo itaanza mapema kabla ya SportPesa. Hiyo ni tarehe 1 tunasafiri tunaenda kule kwa Kadogo, sehemu za Samburu, kucheza na timu inaitwa 11 Stars. 11 Stars ni timu nzuri na ndio maana tunajipanga namna hii angalau kuhakikisha kwamba tunaendeleza pale tulipoachia. Kwa hiyo FKF Cup ni tournament ambayo inaonyesha uzuri na ubora wa timu, aidha iko katika ligi ya chini ama ligi kubwa, na ndio maana imehusisha mpaka National Super League team kama vile Asad na imehusisha mpaka timu ya chini kama vile 11 Stars. Kwa hiyo utapata teams ambazo zimechanganywa changanywa, timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo pale hakuna cha timu ndogo wala timu kubwa, pale ni kuonyesha ubora wako. Kwa hivyo tuko pale kwa FKF Cup kuhakikisha tuonyeshe ubora wetu kama Kwale United. Yeah.
Kombe linakuja Kwale, maanake kuna Fafada, kuna Bumbani, kuna Asadi, kuna wa Rangers, tuseme kuna Azam United Shimoni, kuna Lungalunga One. Je, kombe tutarajie kama mashabiki tuambieje tunapofika vijijini?
Mimi bila shaka nataka kombe nilichukue niwapatie mashabiki wangu wafurahie. Kwa hiyo kivyovyote siwezi sema kwamba sitajihesabu katika kupigania hilo kombe. Na mimi binafsi nimezoea kuwin. Nimezoea kuwin, kupoteza ni kawaida, lakini nimezoea kuwin vikombe, kuwin points. Kwa hiyo niko na matarajio makubwa kulingana na squad yangu na ile mazoezi tumejipanga nayo. Kuna hizo some departments ambazo walikuwa ziko na matatizo, tunajaribu ku strengthen, tunajaribu kurekebisha pale mahali ambapo palikuwa na matatizo pia. Kwa hiyo tunapata tukiongeza nguvu na tukifanya marekebisho tutaenda katika FKF Cup ile tukiwa tuko vizuri.
Kumaliza kabisa, wito wako kwa vijana ambao pengine wako na talanta ambao kwa sasa wanaweza kututazama pale, labda unaweza kuambiaje?
Mimi wito wangu ni kwamba vijana wasijifiche kule mitaani. Unaona hata hapa tuko na karibu 1 2 3 4 5 6 tuko na youths ambao hatukuwa nao msimu jana na msimu huu tumekuwa nao kwa sababu tumejaribu kuonyesha kwamba talanta yako ndio nguvu zako. Na kama Kwale United vile tumepata opportunity ya kutrain Libra na tunacheza game zetu za nyumbani pale stadium. Tukasema stadium si ya Kwale United peke yake. Stadium ni ya vijana wenye talanta na wako tayari kucheza mpira. Ndio maana tuliwaita wote. Tuliwaita na wale walijitokeza wamepata nafasi zao. Kwa hivyo waonyeshe talanta zao, ndio maana leo wako mazoezi na wajaribu kujifua wapate nafasi kwenda hata Nairobi kucheza SportPesa kama exposure. Yeah.
Okay, all the best coaches.
Thank you very much brother. Ras Mangale, nimependa, tuko pamoja.
Asante sana coaches.
Poa, poa.
Naona jamaa wa Manchester United. Na mtazamaji huyo alikuwako ni coach Hamisi Masusa ama coach Majeshi akiwa na kikosi chake ambacho kwa sasa kinazidi kujifua kuelekea michuano ya kombe la FKF Kwale Cup na pia vile vile michuano ya SportPesa Tujiamini Festival. Kumbuka hawa ndio waliweza kuwa mabingwa wa makala ya mwaka 2024 ambayo iliweza kufanyika pale kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Kisauni. Kutoka uga wa Libra, mimi naitwa Ras Mangale mwana kwetu, na hii ilikuwako ni Mshikemshike Viwanjani.
Mshikemshike viwanjani.